Hali ya sintofahamu imekumba halmashauri ya kutathmini ubora wa filamu nchini KFCB kufuatia kuondolewa kwa Ezekiel Mutua kama afisa mkuu mtendaji, huku Christopher Wambua akiteuliwa kukaimisha wadhifa huo. Hata hivyo, Mutua amepuzilia mbali mtafaruku huo akisema kwamba ataelekea mahakamani kupinga mabadiliko yaliyotangazwa na waziri wa ICT Joe Mucheru. Aidha, baadhi ya wasanii wametoa hisia zao kuhusu utendakazi wa KFCB. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa hii kwa kina.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Joe Mucheru amemwondoa Ezekiel Mutua kama afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya kutathmini ubora wa filamu nchini KFCB. Christopher Wambua sasa atachukua wadhifa wa Mutua kama kaimu afisa mkuu mtendaji wa KFCB. Hata hivyo, Mutua kupitia mtandao ya kijamii amepuuzilia mbali hatua ya kumwondoa ofisini, akisema kwamba hakuna nafasi yoyote ya uajiri imetangazwa rasmi kuwa wazi katika halmashauri hiyo. Aidha, Mutua hii leo alihudhuria rasmi shughuli kadhaa kama afisa mkuu mtendaji wa KFCB katika eneo la Muguga. Haya yanajiri huku usimamizi wa KFCB ukitoa taarifa maalum ya wafanyikazi wa halmashauri hiyo kutangaza kwamba Christopher Wambua ameteuliwa kuwa kaimu afisa mkuu mtendaji. Aidha, Mutua na mwanachama wa bodi ya KFCB Gathoni Kung'u wanachunguzwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kwa madai kwamba wawili hao walibadhiri pesa katika halmashauri hiyo kwa kupokea malipo wasiostahili kwenye mishahara na marupurupu. Mwongozo wa serikali unasema kwamba afisa mkuu mtendaji wa bodi yoyote ya taasisi ya umma anafaa kuhudumu kwa jumla mihula mitatu, ila sharti uteuzi kwa muhula wowote mpya upate idhini ya mkaguzi mkuu wa mashirika ya serikali. Inadaiwa kwamba afisa wa inspekta mkuu wa mashirika ya umma alizuiliwa kushiriki kwenye mkutano maalum ya bodi ya KFCB kinyume na kanuni za halmashauri ya serikali.
2020 Pan-African Kisima Music and Film Awards, awakening the soul, spirit and vibrance of Africa through music.
Ni katika mkutano huo ambapo wanachama wa bodi walimwongezea Mutua muhula mpya wa miaka 5. Kandarasi ya Mutua ya muhula wa pili unaoendelea sasa inafaa kuisha tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka huu. Wakili wa Mutua, Seneta Mutula Junior, amesema wataelekea kortini kupinga mabadiliko yaliyotangazwa na waziri wa ICT Joe Mucheru. Seth Olale, NTV.